Tuifahamu historia fupi ya Marcellus Williams akiwa ni mkazi wa Marekani ambaye amepata kuuawa. Je, ni nani Marcellus Williams? Marcellus Williams alikuwa ni Marekani mweusi mwenye umri wa miaka 48 wakati alipokamatwa na kuhukumiwa kifo kwa mauaji ya Alicia Gayle ambaye alikuwa ni mwanamke wa kizungu. William alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kunyongwa baada ya kesi ndefu na yenye utata. Hatimaye ilipofika mnamo Agasti mwaka 2017 alikosa kunyongwa baada ya ushahidi mpya kuthibitisha kuwa na hatia. Ushahidi huu ulikuwa ni kuhusu sampuli ya DNA ambayo haikuwa yake iliyopatikana katika eneo la tukio. Pia mwanasheria wake alipata ushahidi mwingine wa kutoka kwa mashahidi wengine ambao walitoa taarifa za uongo dhidi ya William. Hivyo baadaye kesi haikufanyika. Mahakama ya jimbo la Missouri iliamua kufutilia mbali hukumu ya kifo dhidi ya Marcellus Williams mnamo Februari mwaka 2018 na baada yake alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi ya Marcellus Williams ni mfano wa jinsi ushahidi mpya na umuhimu katika kurekebisha mizozo ya sheria. Mpaka sasa Marcellus Williams hatunaye tena duniani, ameshafariki dunia, na huku chanzo cha kuondoka kwake duniani ikiwa ni sindano aliyochomwa akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali huko nchini Marekani. Je, unadhani kuna sababu nyingine zaidi ya hii ambayo inakuwa ikivuma kila siku kwamba alichoma sindano? Usikose kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Instagram, YouTube na TikTok. Na hii ni sauti ya Sanka the Promoter, sauti inayovuma ulimwenguni kote.